Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, tuelekee pale Marekani ambapo mwaka umeanza na vitu vyake vingi. Tumeshuhudia matukio mbalimbali ambayo yanatokea duniani kote, na matukio haya hususan yanahusiana na mambo ya mahusiano. Hata hapa nyumbani kumekuwa na watu wengi ambao pia wamekuwa kwenye mahusiano. Kuna yule mdada ambaye alipigwa na mume wake uso mzima ukawa utamaniki, lakini aenda kuomba mahakama imwachie mume wake kwa sababu anampenda sana, although alipewa kipigo chote kile au vibwana, lakini hiyo haikuacha yeye kuendelea kumpenda mume wake au vibwana. Lakini acha nikuambie story ambayo pia zinatokea, ukiona story ambazo ziko hapa nyumbani za watu mbalimbali pia kugombana na wapenzi wao na kufikia sehemu kama hizo. Lakini Marekani huko huko miaka kadhaa nyuma ilitokea pale ambapo Chris Brown alimpiga mpenzi wake kwa kipindi hicho Rihanna na kupewa kifungo cha nje kwa miaka kadhaa, of course akiwa nchini humo. Lakini pia wasanii wamekuwa wakifanyiwa au wakifanyiana mambo kama haya kwa muda mrefu sasa. For this time around imehamia kwa watu wengine maarufu au watu wengine wa kawaida nchini Marekani ambao wao wamekuwa wakifanyia vitendo hivi lakini wamekuwa hawaonekani. Michael Haight mwenye miaka 42 nchini Marekani, yeye kafanya jambo nyingine la kustaabisha sana kwa sababu amemuua mke wake ambaye ni mama amemuua mke wake of course mama mkwe na watoto watano, na yeye kujiua baada tu ya mke wake kuwasilisha ombi la taraka, jambo ambalo yeye hakulitaka au vibwana. Tukio hilo limetokea katika jimbo la Utah of course nchini Marekani, ambako miili ya watu hao imepatikana ndani ya nyumba ya mashambani katika jiji la Enoch wakati wa ukaguzi wa boma lao. Waliofariki ni mke wake Tausha mwenye umri wa miaka 40, mama mkwe wake Gail Elia mwenye umri wa miaka 78, watoto wake watano pamoja na muhusika huyo mwenyewe Michael. Polisi wamesema chanzo cha mauaji hayo ni mwanaume huyo kutofurahishwa na ombi la taraka lililowasilishwa na mke wake tarehe 21 Disemba 2022. Of course ndipo ambapo shauri la kudai talaka liliwasilishwa, basi ndipo ambapo Michael Haight yeye hakutaka kukubaliana na shauri hilo na akaamua pia kuiangamiza familia yake na yeye mwenyewe pia kuangamia. Sasa haya ni matukio ambayo yanatokea hususani kwa upande mzima wa watu ambao ni wapendanao, pale ambapo mmoja anakuwa hajakubaliana na kila ambacho mwingine anakitaka au vibwana. Sasa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa watu kukubaliana na kile ambacho kinaendelea. So pole sana kwa familia ya Michael, lakini pia tujichunge na haya mahusiano mengi ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu sana.
Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.